Naomba ule ukimya tuliokuwa nao tuuzidishe mara 100 yake, kwa sababu nitamsimamisha hapa shekhe wangu, mwalimu wangu, mshauri wangu Sheikh Ramadhani Kwangaya, ambaye yeye huyu ni mkuu wa idara ya madrasa BYCCC. Nitamsimamisha hapa ili yeye ndiye aweze kutoa ukaribisho wa Mheshimiwa Waziri wa Afya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Kwa umri wangu, kwa elimu yangu, kumsimamisha kiongozi huyu utakuwa ni utovu wa nidhamu, lakini Sheikh Kwangaya, wakubwa nyinyi mnafahamiana. Kwa hiyo nikuombe radhi nikusimamishe, wakati huu ni wakati wako kuja kumkaribisha mheshimiwa kwa ajili ya kujibu risala ama kuzungumza kitu ambacho amekisikia ndani ya risala. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Sheikh Ramadhan Kwangaya, tafadhali mashkura, nikukaribishe hapa ili wapiga picha waweze kupata matukio muhimu. Karibu sana mwalimu wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba huda wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Afya katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ibn Ahmed Al-Mazrui, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa maimamu wa misikiti mbalimbali, viongozi wa taasisi, walimu wa madrasa pamoja na wageni wote waalikwa. Nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu huyu anayeongoza katika moja ya serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa visiwani, akibeba dhamana ya afya, na afya ndio mwanadamu. Bila ya afya hakuna kinachoweza kutendwa na mwanadamu. Lakini pia
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa ndio fursa hii adhimu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia siku ya leo tupo hapa, alhamdulillah, tuko na siha. Wenzetu wengi waliomba wapate fursa kama hii hakuipata. Kwa hivyo tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah, nachukua fursa hii adhimu kuwashukuru kwa dhati kabisa mashehe wangu wote hapa walio katika meza kuu, maimamu, walimu pamoja na walikwa nyote kwa kuweza kufika hapa tuka pamoja tukashirikiana katika shughuli hii adhimu. Mimi nimesoma hapa, jina langu ni Nassor Ahmed Mazrui, nimetumwa kuja kumwakilisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif ambaye yeye hasa ndio alitarajiwa awe mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwa bahati mbaya au nzuri, amesafiri kwa nje ya nchi kwa majukumu mengine ambayo kama yamemlazimu, akaniomba nije nimwakilishe hapa. Kama nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, makamu wa kwanza wa serikali ya Zanzibar, na amenituma nije nimletee salamu zake kwenu. Mimi pale Zanzibar naongoza Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Kwa hivyo ukiangalia wizara yenyewe ni refu, imechukua maisha yote ya watu. Kwa hivyo mniombee dua kwa dhamana hii kubwa, kwa sababu dhamana Ni jambo kubwa sana ambalo kwamba kila anapodhamana ahakikishe kwamba hafanyi khiana katika dhamana ile, na anajitahidi kufanya kazi zake ili kusaidia umma. Kwa hivyo dua zenu inshallah zazidi kutusaidia kufanya kazi yetu. Na kwa leo hapa mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Othman. Mheshimiwa Othman amefarijika sana kupata mwaliko huu, tukitambua kwamba katika madrasa hii ambayo leo imetimia miaka 31, Madrasa Munira imetimia miaka 31, na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni kiongozi wetu amewahi kuja hapa katika sherehe kama hizi. Kwa hivyo madrasa hii na jamii yetu sisi kuna uhusiano mkubwa sana ambao sisi tunauthamini sana na tunaahidi kwamba uhusiano huu tutazidi kuendeleza. Kwa hivyo kwanza ni kuwapongeza kwa dhati kabisa ndugu zetu viongozi wote wa madrasa hii kwa kuwa mstari wa mbele katika kufanya kazi hii ambayo kwamba katuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kulea na kuimarisha dini yetu hii ya Kiislamu kwa kuwasomesha vijana wetu elimu ya dini ya Kiislamu kufuatana na Qurani na hadithi ya Bwana Mtume na vitabu vyetu vya Qurani, vitabu vyetu vya dini ambavyo tunavitunga na vilivyotungwa, ili kuwasaidia vijana wetu katika ulimwengu huu ambao una mitikiso mingi sana, ambao vijana wengi sana hupotoka wakaacha kufuata misingi ya dini ya Kiislamu, na kufika hapo hali ya nchi inakuwa mbaya sana, fasadi zinaongezeka. Kwa hivyo jitihada za chuo hichi, madrasa hii, viongozi wake, maustadhi wake na walimu wake kuendeleza suala hili, sisi linatufaraja sana, na tunawaambia hongereni sana, na hii kazi iendelee, kazi iendelee, isisite, na sisi tupo pamoja na nyinyi katika kazi hii. Vile vile katika hafla hii tumefarijika sana kwanza kupata fursa ya kuzindua kitabu, na hichi tunaambiwa ni kitabu cha tano. Vitabu vinne vimeshazinduliwa na vimeshaanza kutumika. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba utunzi wa kitabu au vitabu ni swala muhimu sana, na tuendelee kuandika vitabu na vile vile tuendelee kufungua libraries, yani vyumba ambavyo wanafunzi watakwenda kusoma vitabu vingi zaidi vya kila lugha, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiarabu, lugha ya Kizungu, ya Kifaransa, lugha zote itakuwa kwa tunafunza vijana wetu, basi vitabu vyake vipatikane na vijana wetu wasomeshwe, wasomeshwe ya dini, wasomeshwe na dunia, ili waweze kukabiliana na mazingira yote yale ambayo watakabili katika ulimwengu wa leo. Kwa hivyo sisi tuna furaha sana kuona kwamba madrasa yetu hii inatimiza miaka 31, lakini inafanya mambo mengi. Tunasikia vile vile na tumeona kwamba madrasa hii sio tu kusomesha, lakini na kusaidia jamii. Jamii iliyozunguka katika madrasa hii inafarijika kupata misaada mbalimbali na mipango mbalimbali ya kusaidia wana jamii. Kwa hivyo Mheshimiwa Othman ananiambia kwamba waambie tuko pamoja nao, tutasaidiana nao kuona kwamba vipi tunasaidia chuo hichi au madrasa hii izidi kufanya kazi zake vizuri. Risala imesomwa, nimesikiza kwa makini, na naahidi kwamba risala hii naichukua na nitamkabidhi mwenyewe mkononi, ambaye anatarajia katika kipindi cha wiki moja atakuwa amesharudi Tanzania, na nitafanya vile vile mipango yote ile iwezekanavyo, aidha mje Zanzibar, mje muonane na mheshimiwa, mzungumze naye ana kwa ana yale ambayo kama amesema kwamba changamoto ambazo zimo katika mabano, Basi hizo moja kwa moja nitamwelezea mheshimiwa, na mimi atakaponiagiza nitatekeleza. Na aidha mtakutana Zanzibar au mtakutana Dar es Salaam, hayo tutapanga baadaye. Lakini risala hii risala nzuri sana, na msomaji mashallah kusoma vizuri, sote tumeifahamu hapa. Kwa risala hii itamfika Mheshimiwa Othman na tutaifanyia kazi. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mimi ni mjumbe. Mjumbe hauawi, kupata gongo tu. Mimi ni mjumbe, nimesafiri kutoka Zanzibar mahsus kuja katika shughuli hii, na kwa kweli shughuli imenoga. Waliosimama hapa wakatoa mawaidha, mashehe zangu, mambo ya sayansi hapa ametukonga moyo, nyoyo zote zimekongeka kutokana na mawaidha yake. Na wale ambao kwamba wameghani zile, kwa kweli ni nzuri sana. Tunawakaribisha Zanzibar, karibuni sana. Na vile vile wasomaji mbalimbali hapa wamesoma visomo mbalimbali, kwa kweli tunasema asanteni sana, tumefarijika sana shughuli hii, shughuli nzuri imepangika na alhamdulillah uwanja umejaa. Basi sina mengi ya kusema, ila nakushukuruni sana sana. Mungu awabariki, ajalie kila la kheri, na inshallah nchi yetu atujalie iondokane na balaa na beli ya hizi ambazo zinakuja kila siku. Atujalie kila kheri, na sisi atujalie husnul khatima, na wale wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu awarehemu na awaruzuku pepo yake inshallah. Baada ya kusema unasema asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.